Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kuwa kiongozi maarufu katika taifa la Kenya sasa hivi yupo hatarini kuweza kufikishwa katika mahakama kuu ya ICC kwa mauaji na uharibifu wa mali ulioweza kutokea katika maandamano ya Jumatano. Mtandao umeendelea kupamba moto baada ya maandamano yake Jumatano, ambapo waandamanaji waliharibu mali ya umma na ya kibinafsi kote nchini na hata wengine kuweza kupoteza maisha katika maandamano hayo. Mamia ya video zimeshirikiwa kwenye mtandao na Wakenya wamekuwa wakitoa maoni tofauti. Serikali imekuwa mstari wa mbele kukemea na kulaani matukio ya Jumatano na imeahidi kupata undani wa suala hilo. Kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wa siku ya leo bado ana hasira kutokana na yaliyotokea Jumatano na hayuko tayari kuwaachilia waliohusika. Katika tweet yake ya hivi punde, Ichung'wa amemwonya mwanasiasa mmoja mashuhuri nchini kwa kumwambia kuwa hatakwepa mkono mkali wa sheria. Nikirejelea taarifa yake kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, alisema, "Mr. Sponsor, you can't get away with murder, mass displacement of citizens, massive looting of our economy, Pandora Papers, and now anarchy with bloodletting using your gangs and the same networks. It is coming home this time. You will have nobody to defend you at International Crime Court," yani kwa ufupi ICC. Katika tweet hiyo Ichung'wa alisema kuwa mwanasiasa huyo ambaye jina lake alikutajwa itabidi ashtakiwe katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu na hakuna atakayekuwepo kumtetea. Ichung'wa alisema mwanasiasa huyo ndiye anayefadhili maandamano hayo na kuwalipa vijana kuharibu mali za umma na za binafsi. Kwa taarifa zaidi, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako ili tu upate kusubscribe upande wetu wa pili wa YouTube channel yetu mpya inayofahamika kama Mrindimo TV. Sehemu hiyo utaweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na maandamano na siasa kila ambapo zitaweza kugonga vichwa vyetu vya habari. Shukran.